Ndugu wanahabari, nachukua fursa hii kuendelea kuhimiza waajiri katika sekta rasmi na zisizo rasmi na jamii kwa ujumla kuwasaidia wanawake waweze kunyonyesha watoto wao huku wakiendelea kufanya kazi. Aidha, pamoja na maadhimisho haya, naendelea kuwakumbusha viongozi wenzangu, wasimamizi, wataalam na watendaji kufanya yafuatayo: kuendelea kuelimisha umma kuhusu sheria ya kulinda haki za uzazi kwa wanawake. Pili, kuimarisha kuwezesha na kujulisha umma kuhusu mifano ya hatua za kuigwa zilizochukuliwa na wadau kwa lengo la kuwasaidia wanawake kuendelea kunyonyesha watoto wao mahali pa kazi katika sekta zisizo rasmi, mfano maeneo ya masoko, stendi na migahawa. Tatu, kushirikiana na vyama vya kutetea haki za wafanyakazi, vyama vya waajiri, vikundi vya utetezi wa haki za binadamu, waangalizi wa afya ya wanawake na vikundi vya vijana katika kulinda unyonyeshaji na haki za uzazi kwa wanawake mahali pa kazi. Nne, kuhimiza waajiri kutenga sehemu maalum kwa ajili ya wafanyakazi wanawake wanaonyonyesha ili waweze kuendelea kufanya hivyo wakiwa kazini. Ndugu wanahabari, katika kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji mwaka huu, shughuli mbalimbali zinazolenga kufikisha taarifa, jumbe na hamasa kwa wananchi zinafanyika katika ngazi mbalimbali kuanzia mkoa, halmashauri na kwenye jamii. Niwashukuru sana wadau wote wa afya na lishe ambao wanashirikiana na serikali katika maadhimisho haya mwaka 2023. Kwa pamoja tuwasaidie wanawake kunyonyesha watoto. Asanteni sana.
Haki ya kufanya kazi ni ya wote, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama. Lakini tunafahamu pia kwamba wanaoenda likizo ya uzazi ni wamama, lakini hawa wamama pia wanafanya kazi. Kwa hiyo katika kufanya kwao kazi, kuna wakati wanahitaji likizo ya uzazi, na kwa bahati nzuri ni kwamba sheria yetu ya ajira na mahusiano kazini ambayo inasimamia wafanyakazi kwa ujumla imelitambua hilo na imelizingatia hilo, na kwamba kwa mujibu wa sheria hiyo mama ana haki ya kunyonyesha mtoto kwa masaa 2 baada ya kumaliza likizo ya uzazi ya siku 84 kwa mtoto mmoja au siku 100 kama amebahatika kupata mapacha. Kwa hiyo ana mapumziko ya masaa 2 kunyonyesha mtoto wake kwa siku kwa mujibu wa sheria kwa miezi 6 baada ya kumaliza likizo yake ya uzazi. Kwa hiyo atakuwa na haki ya kunyonyesha mtoto wake kwa miezi 9, angalau yule mtoto anapata haki ya kunyonya, haki yake ya msingi, lakini pia yule mama anapata haki ya kufanya kazi huku anaendelea kunyonyesha mtoto wake. Katika kuwajibika kwetu kila siku tunakutana na changamoto za hapa na pale, japo hazipo moja kwa moja kwamba mtu ana changamoto ya kwamba aidha amezuiliwa au amekatazwa kwenda kunyonyesha, lakini kuna namna ambavyo pengine waajiri aidha kwa kutokuelewa wanaweza kuwa wananyima hiyo haki kwa namna moja au nyingine, lakini sheria imeliona, na yeyote ambaye anapata changamoto hiyo ana haki ya kuleta malalamiko yake mbele ya tume, na tume ikalisikiliza hilo na ikaliamulia hilo kwamba mwajiri anachokifanya sio sahihi na kwamba anatakiwa kutoa hiyo haki kwa huyo mama kwa ajili ya kunyonyesha mtoto. Lakini sio kunyonyesha tu, pia hata akiwa mjamzito huyo mama ana haki mbalimbali ambazo sheria imempa. Kwa maana hiyo, waajiri wote wana wajibu wa kuzingatia hilo, lakini sio tu waajiri, pia wafanyakazi tunao wajibu wa kufahamu pia haki zetu. Usipoifahamu haki yako pia unaweza ukakosa msaada, ukakosa huduma.
Katika maternity protection kuna kipengele article namba 10 ambacho kinaomba rai wa members wa ILO waweke mazingira salama ya kuhakikisha wanawake wanapata nafasi na wasaa wa kwenda kunyonyesha watoto wakati wapo kazini, na pia huo muda wao usio umekatwa Ni uwe paid, isiwe kwa wanakatwa pesa kwa kuondoka katika muda huu. Tunashukuru kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa iko kipo na ina provide I think at least 4 hours ya mwanamke kuweza kwenda kupata nafasi ya kwenda kunyonyesha. Kwa hiyo tunaweza kutoa pongezi kwa hilo, japo yapo mapungufu mawili matatu, lakini nadhani kuna hatua kubwa tayari tumefanya kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia ukiangalia sasa hivi kuna jitihada nyingi za serikali kuweka creches maeneo ya kazi, maeneo ya masoko, ili kuweza kuweka ustawi mzuri wa watoto na kuhakikisha pia wanawake na baba pia ambao wanafanya kazi wawe na comfortability wakati wanafanya kazi na kujua kuwa watoto wao wako sehemu salama. Kwa hiyo tunaweza kushukuru kwa kualikwa hapa na tunaomba tuendeleze hizi jitihada kwa sababu in order for us to have a decent work, we have to ensure that everyone is included in working responsibilities, but also being provided opportunities to take account their family responsibilities as well while they are working.
The Tanzania Demographic Health Surveys of last year indicated progress in some of the breastfeeding related indicators, and we'll hear more about that. Mheshimiwa Naibu Waziri, mabibi na mabwana na vijana, it is very clear that breastfeeding is not just a personal choice. It's a fundamental right of every child. It provides unparalleled benefits to both the baby and the mothers, and ultimately the society, our society. Breast milk is a complete source of nutrition, offering essential nutrients, antibodies, and enzymes that promote optimal growth and development for young children. An exclusively breastfed child is 14 times less likely to die in the first 6 months of life when compared to a non-breastfed child. For mothers, breastfeeding promotes postpartum recovery, reduces the risk of certain cancers, and foster a strong bond with their babies. Despite all these benefits, workplace challenges remain the most common reason for women not to practice optimal breastfeeding for their children, along with the lack of time to support holistic child development.
Mkataba wa leo ni wa thamani wa shilingi bilioni 20, kwa maana kwamba tuna uwezo wa kutoa mikopo mpaka bilioni 20 ambao AGF watagarantii. Okay? Mwaka 2020 tulianza kwa bilioni 5, tumeweza kufika bilioni 20, na ni kwa sababu toka tumeanza mwaka 2020 mikopo yote ambayo tumeitoa hakuna hata mmoja ambao umeenda kuwa mkopo chechefu. Kwa hiyo imeenda vizuri kwa maana kwamba wafanyabiashara wale ambao tuliwakopesha ile 5 bilioni wameweza kulipa, hakuna tatizo lolote limejitokeza. AGF hawajawahi kupata tatizo, hatujawahi kupata tatizo, na ndio maana leo wamekuja tena kusema kama hivi ndio tunaenda vizuri namna hii, basi tuko tayari kuongeza. Kwa hiyo tumetoka 5 billion tumeongeza 20 billion, na tuna matumaini kwa jinsi ambavyo tumefanya usimamizi wa mikopo hii kuanzia mwaka 2020 mpaka leo, kwa umakini tulioutumia kuhakikisha kwamba review zetu na assessment tunazozifanya zinatuwezesha kusupport biashara ambazo kweli ziko kimaslahi ya kujiwezesha wale wafanyabiashara wenyewe, lakini pia maslahi ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kuangalia mbele, target yetu ni kuweza kukuza hii portfolio kutoka bilioni 20 na miaka mitatu mpaka mitano tunataka tufike mpaka bilioni 100. Unaweza kuona ni partnership nzuri sana. Sisi kama benki tunatoa pesa, AGF wanakuja wanatoa guarantee ambao ndio mkataba huu tunaenda kusaini, ambao huo guarantee utatuwezesha sisi kuwa free na kuweza kutoa mikopo zaidi kwa segment hii ya wafanyabiashara wadogo na wakubwa, na kuchangia kukuza uchumi wa nchi hii, kuchangia kutengeneza ajira, kusaidia vijana ambao wana changamoto ya mikopo, ambao pia ndio wanaanza biashara zao ndogo ndogo, wanapataje mikopo, kusaidia wanawake vile vile. Lakini overall jambo hili linatufanya sisi kama Absa tuishi sasa ile dhamira yetu ambayo tumeizindua siku za karibuni, ambayo ni kuiwezesha Afrika ya kesho. Na segment hii ya SME ndio Afrika, wanawake na watoto ndio Afrika ya kesho. Kwa hiyo tuna furaha sana kushirikiana na AGF. Nimesema pia mwanzoni kwamba hili la guarantee ni moja, lakini tunaangalia namna nyingine kubwa zaidi ambazo tunaweza tukapatana nao, sio kwenye kugarantii tu, lakini pale ambapo sisi uwezo wetu wa kifedha umefikia mwisho kulingana na sheria za uendeshaji wa kibenki, then AGF wanaweza wakaja wakatuongezea mtaji. Na sio tu guarantee, leo wanatoa guarantee, lakini wakatuongezea mtaji ili tuweze kutoa mikopo mikubwa zaidi ya hii bilioni 20 na maybe zaidi ya bilioni 100 huko mbeleni, kwa sababu uchumi unakuwa, serikali imejitahidi sana, tumeona hali ya biashara na uchumi katika miaka miwili mitatu, Tanzania kiuchumi inakuwa, SME kama segment inakuwa, mazingira ya kibiashara yameboreshwa. Kwa hiyo na sisi kama benki tunakuja hapo kusupport na kuendelea kutoa support kwa wafanyabiashara na kushirikiana na serikali kuweza kupeleka uchumi wa nchi hii mbele. Kwa hiyo ndiyo maana ya
Ndio maana tuko hapa tuna saini hii ya bilioni 20. Lakini vile vile walengwa wanaweza kupata kuanzia milioni 10 mpaka bilioni 2 kwa mfanyabiashara mmoja. Hatuna kima cha juu zaidi ya hapo. Kwa hiyo tumeweka bilioni 2 mpaka chini kabisa kufika milioni 10. Tunaweza katika mpango huu tunaweza kudhamini ule mkopo. Na lengo letu hatutizami sana aina ya biashara per se, tunatizama wanawake, vijana, kilimo na vile vile kitu kinaitwa value chain. Yule mfanyabiashara ambaye anafanya biashara na makampuni makubwa lakini mtaji ndio umekuwa kikwazo kwake kukua, ndio tunatizama vipengele hivyo. Sijui kama nimejibu maswali yote hapo.
Sawa, lakini okay, what's the amount umeniambia nani bado kidogo na hili la agreement ni ya miaka mingapi sasa, pamoja na ile la percentage sasa kwamba focus kubwa inakuwa kwa
So agreement ni ya miaka 5, lakini focus kama nilivyosema, sisi tumeweka kipaumbele sio kwa wanawake asilimia fulani au vijana asilimia fulani. Hii ni fursa pia kwa kila kijana na kila mwanamke. Kwa hiyo watakaokuja, tutakaowafikia, tukimaliza hii bilioni 20, partners wetu AGF bado wapo, tunakuwa tunawafuata hata nje ya huu mfumo. Kuna biashara nyingine tumezidhamini nje ya huu mfumo vile vile. Kwa hiyo hatujajifunga kwenye nani, Kwenye hii bilioni 20 tukasema ikiisha tunasimama. Hapana, maongezi pembeni yapo kutegemea na mahitaji vile vile. Lakini vile vile kama Bwana Obedi alivyosema, tukimaliza hii bilioni 20, lengo letu ni kufika mpaka 100 ndani ya miaka mitatu minne. Lakini tukiimaliza hata mwaka huu tunaweza kufikia hiyo bilioni 100 hata mwakani. Kwa hiyo hatujajifunga kiasi hicho. Sisi lengo letu ni kumsaidia mfanyabiashara, lengo letu ni kukuza uchumi, lakini kuikuza Absa na partnership yake na AGF vile vile.
Kwa tutarajie beneficiaries wanaweza kuwa labda kama hii imekuwa mara tano ya ile, labda sio mara nne ile. Inaweza kuwa hivyo tena, labda kwenye beneficiaries labda unaweza kufikia 20 ngapi huko au?
Mpaka sasa hivi washafika 30 na tunatizama by mwisho wa mwaka huu wanaweza kufika 100 na zaidi.
Labda niongeze.
Sisi TARURA jukumu letu la msingi kubwa tumeanzishwa ni la kuboresha miundombinu ya barabara vijijini na mijini, ambalo kwa sasa Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuongezea fedha nyingi sana.
Ambazo tunatakiwa kwenda kutekeleza miradi ya barabara kwa kasi kubwa. Tutambue mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti yetu kutoka bilioni 800 mpaka trilioni 1.1. Fedha hizi ni nyingi na sisi Dar es Salaam tutakuwa wanufaika wa mojawapo. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na afya nzuri ya akili na mwili ili tuweze kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na maagizo ya serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Nipende pia kuwashukuru sana watumishi wenzangu kwa namna ambavyo tumeshiriki zoezi hili. Ni waase tu kwamba leo imekuwa ni mwanzo, lakini haya tuliopata leo yakawe mwendelezo wa kuyaishi yale ambayo tumefundishwa. Tutakuwa na mazoezi ya namna hii katika viwanja vya Kidongo Chekundu kila mwisho wa mwezi na Jumamosi ya mwisho wa mwezi, baada ya kufanya usafi ambao kwa Dar es Salaam yetu tunachagizwa na kauli mbiu ya safisha pendezesha Dar es Salaam, lakini sisi TARURA pia tuna kauli mbiu mitaro sio jalala, ambao tunaomba umma utusaidie kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunasafisha mitaro yetu ili kuondoa mafuriko ndani ya jiji letu. Na niwashukuru sana watumishi wenzangu kwa namna ambavyo wametokea kwa wingi siku ya leo, lakini kwa mapokeo ya zoezi niwashukuru sana kwa namna ambavyo tumefanya, na niwatake yale yote ambayo yamezungumzwa siku hii ya leo basi waende wakayafanyie kazi na tuyaishi. Muhimu kuyaishi haya ambayo tumefanyia kazi. Tutaendelea kufanya kila robo, lakini tukayaishi haya ambayo tumefundisha siku ya leo. Asanteni sana.
Mimi naitwa Dr. Chris Mauki, nimekuja kuongea na wafanyakazi wa TARURA Dar es Salaam kuhusu namna au mbinu za ku manage au kumudu msongo wa mawazo au stress management katika kazi, katika maisha ya nyumbani, ili waweze kuongeza ufanisi wao katika kazi. Katika topic ya leo ni mtu kutambua msongo wa mawazo wenyewe, lakini vile vile ni mazingira gani yanaweza akamfanya mtu akajitambua kwamba ana msongo wa mawazo, lakini pia madhara ya msongo wa mawazo, na mwisho kabisa mbinu za kumanage msongo wa mawazo katika maisha, katika familia na katika kazi.